السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده حمد الشاكرين ونؤمن به إيمان الموقنين ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وحبيب التائبين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الغر الميامين، ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين وله من الذاكرين. جعل الله هذا القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وجلاء أحزاننا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إخوة الكرام، darsa tuliyokuwa nayo wiki iliyopita tulimwacha Almaliku Alwalid bin Rayyan kufuatilia kuhusu wale wanawake waliojikata vidole vyao na kwa nini Yusuf alayhi salam yuko jela, kwa ombi la Yusuf kwamba hatoki jela mpaka kupatikane ukweli, ushahidi wa wazi kwamba yeye hana hatia. Tulimwacha hapa mfalme, na yeye alifanya kazi vizuri kama tulivyoeleza, alifuatilia na kuwakusanya wale wanawake wote, akawauliza na wao wakajieleza. Wawasala almaliku ila qana'atin tammatin anna alfata as-sajina kana bari'an wa tahiran wa afifan. Mfalme akafikia mahali alipata ukweli wa kutosha, akakinai nafsi yake kwamba yule kijana aliyoko jela bari'an, yani yeye ni msafi, hana hatia kabisa, na tena ala akhlaqin rafi'a, ni kijana mwenye tabia nzuri sana, kwa sababu amejiweka mbali kabisa na uchafu, yale aliyotuhumiwa nayo hayumo. Wa alima annahu sujina madhluman, kisha mfalme akajua ukweli kwamba huyu kijana yuko jela kwa kudhulumiwa, amefungwa kwa maonevu na hakuna kosa linalosababisha yeye kuwekwa kule. Famadha baqiya ala almaliki an yaqul, baada mfalme ashajua ukweli, ushahidi wa kutosha na kwa nini amepelekwa jela, nini kilichobaki kwa mfalme, atoe uamuzi gani? Alwalid ibn Rayyan maliku Misr al-Akbar qala lijundihi jiuni biyusuf hadha. Huyu mfalme aliwaambia askari wake, walinzi wake, haraka sana nileteni huyu Yusuf ninayemsikia habari zake na anakaa jela. Mfalme akawaambia, nataka mumlete Yusuf, aj'aluhu min khulasai wa ahlu mashurati, nataka kumweka karibu na mimi, na awe mshauri wangu mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo aya ya leo, anasema waqala almaliku utuni bihi astakhlisuhu linafsi. Mfalme alisema kutoa amri kwamba nileteni Yusuf, astakhlisu linafsi. Neno hili astakhlisu linafsi limekuwa na maana tofauti kwa wanazuoni wa tafsiri. Wengine wanasema alikusudia mfalme yani amweke katika kitengo cha washauri wake muhimu. Wengine wanasema astakhlisu linafsi ay ufawwidhu ilayhi amra mamlakati, mimi nimkabidhi majukumu ya kuendesha nchi hii. Astakhlisu linafsi. Amri ya mfalme moja kwa moja ikabidi ifuatiliwe, yani wale wa askari wakatoka wakafika mpaka jela, wakazungumza na mkubwa anaisimamia gereza kule. Amri iliyotoka kwa mfalme atolewe Yusuf apelekwe kwake. Wakamtoa Yusuf alayhi salam, na hapa Yusuf alikubali sasa kuenda kwa mfalme. Falamma kharaja kataba ala babi sijni. Ulama katika baadhi ya tafasiri wanasema Yusuf alipotoka aliandika nje ya mlango wa jela, ameacha kumbukumbu ya maneno yake, ameandika hadha qabru al-ahya wa tajribatu al-asdiqa wa shamatatu al-a'da. Yani anasema hapa au sehemu hii qabru al-ahya ni kaburi ya walio hai. Jela ni kaburi ya mtu yuko hai, kwa sababu huwa amepotea sawa na aliyezikwa maskini, lakini yuko hai mwenyewe, kumuona mpaka kwa mahesabu, pengine wengine hata kuonekana kwao huwa taabu kweli kweli. Kwa hivyo anasema hii jela qabru al-ahya wa tajribatu al-asdiqa, na hapa ni mahali hujaribiwa watu ukweli, yani hujaribiwa watu kujulikana ni kina nani, imani zao. Wa shamatatu al-a'da, na jela ni mahala pa kuwapa furaha maadui, yani mtu anapotupwa gerezani, basi adui wake ambaye hampendi husikia raha, hutamani na huomba kwamba asitoke tena kule. Haya maneno aliandika Yusuf alayhi salam ala babi sijni. Faatauhu bihi mukarraman muhtaraman ila majlisihi, askari wa mfalme walikuja naye kwa heshima zote, anasindikizwa sawa na mtu mkubwa katika dola ya Alwalid bin Rayyan, akaletwa kwa heshima kubwa mpaka kwa mfalme. Alipomwona Alwalid bin Rayyan Yusuf alayhi salam, aq'adahu ma'ahu ala saririhi, alimwita Yusuf akatoa amri aletwe kwake pale. Alikaa naye ubavuni, mahali ambapo hakae mtu yoyote. Alikaa naye kwenye kiti chake, sarirul mulk, karibu na yeye. Alafu Alwalid bin Rayyan mfalme huyu, wakawa na mazungumzo baina yake na Yusuf alayhi salam. Jumla ya yale waliyozungumza ulama katika tafsiri wanasema, qala almaliku ya Yusufu inni uhibbu an asma'a minka ruyaya. Ambia Yusuf, mimi ningeona raha unieleze sasa ile ndoto yangu. Uhibbu an asma'a minka, aliyenifasiria ile ndoto ni mtu mwingine, lakini sasa mwenyewe uko hapa, hebu nieleze nikusikie mwenyewe ndoto yangu inaeleza nini, ina maana gani? Fasharaa Yusuf alayhi salam fi wasfi ma raa almaliku wa ma shahada. Yusuf ndio akaanza kumweleza yule mfalme ndoto yake kwa upana, kwa urefu sana, aliyoyaona katika ndoto yake, na Yusuf alayhi salam akamweleza ndoto ile inamaanisha nini na nini ambacho takikana kufuatiliwa katika ile ndoto. Yusuf alayhi salam baada ya kumweleza utabiri wa ndoto yake, qala lahu, akamwambia mfalme, alaika an tazraa kathiran fi sanawati almukhsiba, watakikana utoe amri watu walime sana katika ile miaka ambayo itakuwa ya mvua na ardhi na rutuba nzuri. Utoe amri watu walime kwenye mashamba yao kwa bidii kubwa sana. Watabni aladida min makhazin alhubub, alafu na wewe ujenge ghala ambazo za kutosha, sehemu ya kuhifadhi chakula. Fayatika nnasu min kulli saubin, watu watakuja kila sehemu, kutoka kwa kila sehemu walioko kuja kununua chakula katika ardhi yako. Fatajtamiu min alkanzi ma lam yajtami li ahad, na kwa sababu hiyo wewe utapata utajiri mkubwa sana, nchi yako itakuwa tajiri, watu watakuja kununua vyakula kwetu na utapata mali kubwa sana, yani utajiri mkubwa. Hakuna mfalme atakayekuweko mwenye utajiri kuliko wewe. Ardhi ya Misri itakuwa haina tabu. Fa'ajabahu al-malik wa duish, mfalme baada ya kusikia maneno ya Yusuf alayhi salam alivyotabiri ile, alivyofasiri ile ndoto na kueleza mipangilio itakavyokwenda, alishangaa kweli kweli na Yusuf alayhi salam, na aliona ajabu maneno anayozungumza. Raa fihi rajahat al-aqli wa ghazarat al-ilm maa hadathati sinnihi, yani anamuona Yusuf ni kijana ana akili pana sana na ana ilmu pana ya ajabu na umri wake mdogo. Baadhi ya kauli za ulama, Yusuf alikuwa havuki miaka 30 wakati huo, ibnu 30. Yusuf mfalme akaona kijana huyu ni mtu wa ajabu sana na ni mtu muhimu sana. Ile furaha ya mfalme akawa anauliza, man li bihadha, huyu kijana ametoka wapi? Yani ni bahati gani mimi kuweza kumpata mtu muhimu huyu katika utawala wangu? Alwalid bin Rayyan baada hapa kusikia yale maneno aliyozungumza Yusuf alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, qala innaka alyawma ladaina makinun amin. Pale pale mfalme akatoa uamuzi wake, akamwambia Yusuf alayhi salam, innaka, hakika wewe Yusuf, kuanzia sasa, yani innaka mundhu alyawma indana makinun, wewe una cheo cha juu sana, si mtu wa kawaida tena. Kuanzia sasa mimi nakupandisha cheo kikubwa, utakuwa tofauti na watu wengine katika dola yangu. Makinun, yani anamaanisha ni cheo ambacho la yanaluha minha ahad, la yanaluha minha ayu ahadin, hakuna yoyote atamfikia tena Yusuf. Baada ya mfalme atakuwa ni yeye, hakuna mwingine anaweza fika cheo hicho. Allah subhanahu wa ta'ala حينما تكلم عن الوحي من جبريل عليه السلام قال إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anaeleza ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni mtume wa haki na maneno anayowasomea watu ni wahi, akawa anaeleza nani anayehusika kuleta wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anamweleza Jibril, akatwambia katika surati Takwir, innahu laqawlu rasulin karim, Innahu ay hadha alquran, haya maneno anayosoma Muhammad, hii Qur'ani anayoteremshiwa Muhammad, la qawlu rasulin, wallahi ni maneno ya mjumbe mkubwa mwenye cheo, karim, tena aliye mtukufu, dhi quwwatin, na mwenye nguvu nyingi, inda dhil arsh, anayepatikana maeneo ya arsh, makinin, na mwenye cheo cha hali ya juu sana, yani mahali alipo Jibril hafikii mwingine yoyote, makini. Kwa hivyo Arrayan, Alwalid al-Rayyan anamwambia Yusuf alayhi salam, innaka al-yawma ladaina makinun, kuanzia sasa wewe cheo chako ni cheo cha juu sana. Aminun ay mu'tamanun ala kulli shay, mimi nakuamini siri zote za dola yangu, nimekuachia wewe na wewe ndio sahibu alkalimati nafidha. Makinun, yani yeye ndiye mwenye amri, analolisema lazima lifuatwe. Anta satunafidhu al-amra fi mulki, kuanzia sasa wewe ndiye mwenye kupanga na mwenye kusema lolote katika ufalme wako, na nimekuamini. Na tena utakuwa una ulinzi wa kutosha, huna tabu tena, wale wenye kukusumbua hawatakufikia tena. Amin. Hapa wanasema taqulu baadhi riwayat anna alwalida ibn Rayyan malik al-akbar taraka almulka kullahu lahu. Baadhi ya riwaya za wanazuoni wa tafsiri wanasema maneno aliyosema huyu mfalme, innaka alyawma ladaina makinun amin, amemaanisha kwamba kuanzia pale amemwachia ufalme Yusuf alayhi salam, ufalme wote. Wandawa fi qasrihi, na yeye ameamua kubaki katika kasri yake. Yusuf aendeshe serikali yote. Pengine yeye ni aje kushauriwa tu jambo ambalo anaona tahitaji ushauri kwake, lakini yeye ndiye mfalme na ndiye kila kitu. Innaka alyawma ladaina makinun amin. Al-Imam At-Tabari anasema katika ibara hii ya huyu mfalme amemaanisha kwamba nini? Innaka alyawma ladaina makinun amin, anna al-malik al-akbar al-Walid bin Rayyan istakhlafa Yusufa ala amali Qitfir wa azalahu. Pale pale alimtawaza Yusuf cheo cha waziri mkuu, akamtoa Qitfir katika ngazi ile, yule alikuwa Azizu Misra, mume wa Zulaikha. Imam Tabari katika kauli yake anasema alimuuzulu yule mfalme, alimtoa akamweka ile nafasi Yusuf alayhi salam. Ndio maana kauli innaka alyawma ladaina makinun amin. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza Yusuf alayhi salam alimwambia yule mfalme, qala ij'alni ala khazain al-ard inni hafidhun alim. Hapa ikhwata alkiram, kuna waqfa latifa kidogo, tuangalie ibra katika Qur'an. Muhimu si kisa kukieleza, ni mafunzo ambayo yamo ndani. Yusuf alayhi salam kharaja min al-bi'ri ila Misr, alitoka kwenye kisima pale alipokuwa uwawe akaenda Misri. Misri akaenda nyumbani kwa Azizu Misra, min qasri al-Azizi ila sijni. Baadaye alitoka kwenye kasri akaenda jela. Hapa tunaona anatoka jela, yatabawwa'u arsha Misr, anakalia kiti cha ufalme Misri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha mambo makubwa katika maisha yetu. Mmoja katika wanazuoni anasema hadhihi alqissatu tantabiqu ala kulli mu'minin,